Hello guys, my name is Elsymbula, and today we're talking about leadership. And so this is majorly influenced by the whole election at Tenri. That election was mind-blowing. You can't believe, yani, a whole country was supporting Team Alo Alo, then suddenly just akabeba tu, like nobody expected it. But anyways, it's life. It's life. It's life. Yeah, so I'm still 5 weeks into my internship. I've learned so much about leadership. In as much, yeah, pia hiyo internship imenifunza a lot. Ground inaweza ongea, lakini ground inajua nani ndio next leader. Sisi watu huku nje tumeng'ang'ana kuvote, tumeng'ang'ana kusema uwe tuna support team Alo Alo, mara sijui nani ako na shida gani, nini nini nini. But anyway, at the end of the day, the vote counts. Oh, I wanted to say that you actually realize that, okay, after seeing how Tenri elections and everything, like deep down, like una realize that leadership huanzi kwa kazi. It doesn't start at your corporate job. Inaanzanga tu since ukiwa mdogo. Maybe you are a firstborn, maybe you are a class rep, maybe you are a sema nini, school chair au machairman, machalady and everything and all that. But anyways, unakujanga kwa workplace una realize huku you are your own leader. Actually, not even in corporate, actually not even in your job. Ukishafika high school, then uingie campus. Realize nobody is going to come after you. Whatever you do, you do it. Kwanza the freedom inakujanga like ukisha cross over to campus. Campus, like hakuna mtu atakwambia usome. Like the lecturer atakuja akufunze then ye aishie. Siku ya CAT ana drop to CAT, wewe kenye utapata sawa. Hizo ndo marks atakuwekea kwa nini yako. Then utakuja graduate upate uko na pass. Wewe tu ulipitia shule, honestly. That's crazy. After all those years of learning or that 1 year of learning, umebeba pass. Oh, can't be serious. But deep down unajuanga like ukiwa intern say like umefika like in that office, in that workspace, vile inakuanga so awkward like the first few days, hata the first like weeks ama tu hizo, before uzoeane na wasee wenye wako hapo, hujui what goes around there, hujui hata nini inafaa kufanya, hata hujui uanzie wapi honestly. The confusion over there, it's crazy. Sijui niseme mimi I was a bit lucky because yes, okay, kuna confusion, but at least like si wasee wengi, like it's not a big institution or anything. It's just a small studio where I can talk to the boss na nimuulize hapa kunaenda aje, you know? Yeah, but pia bado hapo ndio interpersonal communication inakujanga inaingililia. Se, inabidi tu umekuwa humble, umenyenyekea, be like, how does this work? Unakaa tu ka fresh fulani, hata hujui kwenye washroom ziko. Yeah, and you, okay, what helped me before, okay, during this 1 month, me, before I started, we had the conversation of what is your expectation, like, how do you carry yourself, how do you expect, like, tuliongelea hizi vitu zenye zitatusaidia like to work smoothly like together in that workspace. Na pia tukaongelea venye in case we have to go outside, how we are going to maneuver all through this, seme all through those situations, si ndio? Yeah, kama ni client, kama ni hizo seme events, ni nini, how you're supposed or how you're expected to carry yourself and everything. So at least sikuwa blank kabisa. But some things I was clueless, like literally. Wow, kwanza cooperate like the actual equipment. Okay, like siko clueless 100%, but like zingine I needed help because yes, I've seen them, but they don't look like the ones I've used. You get? So you need a bit of explanation, like akuelezee kunaendaje, hapa kunaendaje. He, And then again, una realize ukikuja like internship, say usipojituma, like utakuja tu uingie, umalize, then uende. Then you didn't add value to yourself, you didn't add anything to your portfolio, you didn't do anything, like then tuanza kujichukia bure, you know? Yeah, because I can imagine, like, in TikTok, I've seen so many videos of attaches asking, nifanye nini? Nimekuja kazi ku watch TikToks na kuscroll YouTube na kuwatch Netflix na kuwatch movies. Like, what am I expected to do? Like, now these are conversations you should be having with your supervisor ama your mwenye tu wako hapo mwenye unaweza ongea nayo, you know? Kwanza ni imagine like a big office, hata hujui nani ndio nani. Yo. I need to stop saying yo. Sasa waongeleangi venye zingine inakuanga ngumu like communicate na hawa like bosses, like msee ako juu yako, you know. Sometimes you just ile like you just want to offer your nini, your views, but hujui ataichukulia aje. Hujui ataichukulia kama pia wewe ni competition, unamfunza nini nini. But I guess this is where those qualities of a leader comes in. Like you have to listen, you have to be humble, you have to show that you're caring hizo vitu zote, and then like be open and warm to other people, because sometimes hey, unataka kuambia msee mi sikufunzwa hivi ama I have an easier way of doing that thing you're trying to achieve, but in a much simpler way, like nika kumwonyesha shortcut. But sasa the way you approach it, sapo now is the where the challenge comes in. Na deadlines. Hey, msee, sijawaambia. Sawa, nimekuwa internship 4 weeks. Hapo sijui ni wiki ya pili ama ni ya tatu, nika-apply kazi nyingine. Juu nilikuwa natafuta editor na sijui digital marketer nini nini. Nikasema siwezi pitwa, ni kitu ya day na niko na skills, I mean. Na hapa like kazi si full time. Okay, ni full time, but like the whole day sitakuwa nikiwork on something. Naweza dedicate like a few hours to whatever I've been assigned to, then nikimaliza hiyo nishughulike na vitu zingine. Okay, nakwambia sisi niko na deadlines ngapi? Mbili. Kwa internship na kwa kazi yenye nilipata. Nakwambia some days una feel kudedi because life is like shiwa sha sha. See, kuna this day, so the other work sasa. Niko expected to deliver a video by 12. Sa hizo audio imekataa, like kuna hiyo mic nilikuwa nimepatiwa ni record nayo, ilikuwa inatoa sauti yangu vibaya like sana, and I know myself. I was once a reporter, I mean a radio reporter. Sauti haiwezi kuwa mbaya, what do you mean? Sasa nimejaribu kila kitu, like literally everything, from trying to edit na like kutengeneza hiyo audio, kuifanyia nini, but bado ni mbaya, like ina produce ka sauti fulani hapo si yangu, hiyo si mimi, si mimi. Yo, sio ananiharakisha for like nataka kupost, nataka kupost. Namtumia ananirudishia, anasema sijui sijafanya nini, mara niongeze captions, niongeze nini. Saa hizo kuna kazi ingine inaningoja on the other side. Ushaisikia kujifanyia hivi, kujigawanisha katikati, like iende huko na iende huko. Hizi ni mashida za kujiletea. So don't mind me. But sometimes yeah, kuna kuanga na pressure because unapata clients wengine like alilipa kitambo na hamja deliver. You? Kama kuna this music video tulikuwa tuna edit. Tumejaribu kuedit. So tuna edit na DaVinci. Tumejaribu kutengenezea proxy. Ngoma inacheza, haichezi. Quality mbaya. Like okay, proxy kuna venye reducing quality, but hiyo ilikuwa mbaya kabisa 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 kabisa. Like hata si ile mchele mchele, like venye video iko na scratch kunyauka, like hivyo. So it was bad, it was bad. Yeah. Why ilibidi tu, so ilibidi amebuy screen ingine because Hiyo computer hainge handle hiyo nini, hiyo ngoma. And then like the client ako like, mmefika wapi, mmefika wapi, mmefika wapi, mmefika wapi? Hakuna mahali tumefika boss. Hakuna, ni tumepanga tu video zako kwa timeline na zimekataa kucheza. Hey, but 4 weeks later, so manage. Yep. You'll be seeing my name somewhere in a music video. Kama editor, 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 elsymbula. Okay, like most of our clients, like most of them, like unapata like sasa wenye wametuita kazi, most of them they are just so professional. Wanakaa tu leaders like kwa ukweli. Kwanza kuna huyu mwenye alinibamba, tulikuwa tumeenda kumfanyia sample photography, that is Mika. So like her name is Beatrice. Kudos to you, Beatrice. Like, I see she's such a leader. Like tukiwa na shida, we just talk to her and sort mbio mbio. Kama inawezekana sawa, kama haiwezekani anatuambia tu live and direct. Hii haiwezekani. You know, what else can we do? At least like people like that show you that humanity, leaders are very essential in community. Kama uko na leader karibu na wewe, mwambie kudos to you. Yeah, hata kama si leader but una feelingi anakuonyesha, those leadership traits. Yeah, mwambie kudos because unapatananga na watu wengine don't care. Yeah, hajali. Anataka tu ufanye vitu, sijui ufanye magic show, then kenye anataka ni appear. They don't consider you, they don't consider your working conditions. I mean, mi naweza kufanyia kazi, alafu hata provide anything. Say niko na njaa, naweza anguka hapa. Well, anyway, ya kwanza nyewe kuna food. Makofi kwenu, makofi kwenu. Kwa tuna enjoy our life. Yeah, kwanza the food makes the work smoother, it makes the work interesting. Una feeling tu ka feeling fulani. Msiseme mimi ni foodie, but honestly, kufanya kazi na njaa hukuwa draining. Hata akili yako unapatanga hata it doesn't function at the rate at which ukiwa umeshiba venye una function. So yeah, like I'm really thankful for our clients wote tumefanyia kazi so far. Hakuna mwenye tulifanyia hata kama ni chai, it's sawa, tutakunywa chai yako. Haina shida. You know? So shout out to all the people in attachment, shout out to all the bosses, the supervisors, the companies, the whoever wenye wamepea watu attachment na internship. Wewe, wako kwenu. So msisahau kuonyesha leadership traits. Na pia nyinyi interns mkienda kazi, attachees mkienda job, juu mkuwe watu wa kusikia, watu wa kuji humble na watu wa want to learn. I remember kuna huyu mwalimu wetu fulani, Ndawa Kipkoech, alikuwa anatuambia ukuwe teachable, ukuwe humble, ukuwe sijui knowledgeable ama watu wanasemanga nini. Like kuna hizo, oh yeah, na ukuwe disciplined. Sikumbuki venye alikuwa anaiphrase, but kuna venye alikuwa anaiphrase, then tunaenda tuki highlight each and every one of them. So yeah, for you to learn more, to be engaged more in during internship, juu unaweza pata like mko kwa ofisi, let's say you're in an office, then kuna mwenye anakuwa more engaged. Alafu sasa kuna wewe umeachwa tu hapo. Juu saa yote tu wewe ni wa mtu wa makasiriko, mtu wa sijui, unapenda tu kukaa peke yako, hutaki kusikiza, hutaki kufanya nini, you don't want to do, you don't want to learn. Yeah, because kuna watu tu wameenda internship tu kujaza logbook, wamalize, waende wakagraduate. Don't be like that. Don't be like that. Don't waste your time, by the way. Ukiwa internship, like, take all the opportunities to learn. Learn, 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 learn. Like, wewe kuwa tu kama sponge. Kazi yako ni kuabsorb, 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 kuabsorb. Ukitoka hapo, okay, at the end of the day, said, okay, yeah, una absorb kila kitu. At the end of the day, kuna tips zenye zinakusaidia na zenye hazikusaidia. Achana nazo. Yeah, so, yeah, I'm done. I'm done, I'm done. Yeah, kudos to Sally for winning your tender.
Timalo wale walikuwa wamelia for real. Hata mi nikiwa high school nakumbuka nilikuwa natakanga sijui kiti ya sports. Nilipata. Sikupata. You can imagine like hiyo like hizo viti mbili, no, not viti mbili, but hiyo kiti ndio ilicontestiwa like the whole school. Alafu time ya campaign nikakuwa mgonjwa. So the people who were campaigning for me were my two school daughters, kina Hili na Terry. Yeah, manze, they helped me, but people didn't know me. But anyway, because sijui mi sikuanga, okay, nikiwa first year, ati first year, nikiwa form 1, sikuanga hivyo social na wasee. I was like a bit of an introvert. Yeah, but nimetoka kwa shell yangu, so now I'm an extrovert. Okay, nilishindwa hiyo, then nikapewa ingine ya dining captain, so yeah, so kulikuwa nakula fiti. Ni kama Mungu alijua usiniache huko kwa sport. Sasa huko nilikuwa nangojea ati tuende games. Alafu corona ikakuja, so we didn't go even anywhere. Like, okay, yeah. At second year. Tukiwa form 2 niliendanga games for the last time. Okay, not the last, but yeah. Then form 3 hatukuwahi enda games, then form 4 nikaenda game moja fulani hapo ya basketball. Angalau nikaenjoy. Yeah, and that's it for today. My name is Elsymbula. Please subscribe to my YouTube channel at Elsymbula. I'll see you on the next one. Comment below nataka tuongelelee nini next time. Yeah, and if you feel like I need to improve on something, on my delivery, on my background, feel free to comment. Yeah, nalearn hii kitu pole pole. Thank you for watching. Bye.